Sasa naenda majuu, sasa naenda majuu. Wakenya msishangae, Wakenya msishangae.
Yo, welcome to 254 in Europe. First episode today. I'm your host, Mandifre.
Blackie in the house.
Blackie in the house, Blackie in the house. How you feeling day one, manze?
Niko fiti. We've been waiting for quite some time kuanza hii shughuli and sasa leo ni ile siku.
Manze, day one, day one, day one. Actually, si day one. Acha tuambie story. Hii ni day two. Day one, manze, tulikuwa tume big up, tumefanya tribute ya MC Full Stop. Tutakata hiyo, tuta edit hiyo place, tui upload bado, tuta big up MC Full Stop, rest in peace, Makerea, Dheka Dheka massive. Big up on yourself, manze, wherever you are. Ulitu represent, ulitu entertain, manze. Your spirit will always live on.
Yeah man, MC Full Stop alikuwa MC moja mdeadly sana. Dheka Dheka Makerea, one of the best eh.
Mngori, massive, Makerea.
Anazikwa lini?
Manze sijajua anazikwa lini.
But nafikiria fundraising yake inaendelea.
Manze, rest in peace, MC Full Stop. Big up on yourself. Huyu jamaa venye, but itakuwa kwa hiyo video yenye tutapost baadaye, tribute to MC Full Stop. So venye tumesema hii ni welcome to episode 1.0, 1 point, ama hii ikuaje 2.0 of 254 in Europe. 254 in Europe itakuwa juu ya maisha yetu mayolo, venye wanasemanga maisha ya majuu tangu siku tumefika, day one venye tumeland na njeve mpaka saa hii mali tumefika miaka, mi nahesabu miaka 10 saa hii down the line. Wewe unahesabu miaka ngapi?
Something funny, nahesabu kalenda ya 14,
14. So umeona 14 winters.
14 summers.
Unajua na kitambo walikuwa wanahesabu miaka na 14 winters. Na winter I mean.
Nilikuja kidhaa kama hii mwisho mwisho wa August.
September ama August.
Yeah, I think this is the time niliingia Europe.
So ulikuja time kulikuwa na kajoto. Uko na bahati.
Nilikuja time kulikuwa na kajoto, lakini mzee, mi nilikuwa nikisikia njeve. Nilikuwa niko juu ya jako, unaona mtu amepiga t-shirt, lakini mi niko juu ya jako juu nilikuwa nikisikia njeve.
Ni kama Mokoro. Mokoro alikuja tuko 20, tuko 25 degrees lakini bado anadai jako.
Yeah, kwa hivyo unajua mi natoka Nairobi, wewe unatoka area gani?
Mi natoka Nakuru.
Unatoka Nax.
Natoka Nax, but niligrow Nairobi hadi nikafika class 5. Kutoka class 5 ndo tukahama tukaenda Nakuru.
So mtaani ulikuwa ukiishi area gani?
Kutoka wapi, Nairobi ama Nakuru?
Nairobi. Tuanzie tu.
Nairobi tuanze mali nilijifahamu. Nilijifahamu manze, ninajikuna ni kama niko na manze, nimepiga shower, ninajikuna, mama ndo ananiambia we ni aje unajikuna mbele ya kamera hizi mafans.
Hujaoga ni?
Yani ni venye tumezoeana, ni tu ni riba, yani ina show.
Afadhali vile umechanuliwa juu najua tabia zako, labda ungenusa mkono.
Mpaka makei. Lakini zuri si makei. Ni tumbo. Makei ndio inakuanga hivi, msome ka unacheki movie, alafu tu na watch movie, alafu unasikia umejikuna, alafu
Okay,
So mahali nilijifahamu. Nilijifahamu tukiwa Gigiri. Gigiri ndo nilijifahamu. Nikaenda nursery KTTC, kutoka nursery nikaingia, tukahama tukaenda Gachie.
Mtu jifahamu na miaka ngapi?
Naweza sema hapo nilikuwa like 5 years, 4 years, 5, 4, 5.
Mimi
Naweza kumbuka life ya nursery.
unaweza kumbuka, okay.
Naweza kumbuka venye tulikuwa chuo.
Kujikumbuka poa ni mtu akimea fudhi, hapo ndo kidogo unaanza kujua, yeah, this is who I am, adolescent, yeah.
Ukiwa tini. Oh, of course, but nasema mali ninaweza kumbuka memory ya kwanza.
But hiyo ni according to mimi.
Ni tukiwa Gigiri, tukatoka Gigiri tukaenda Gachie, tukatoka Gachie tukaenda Thendegwa, kutoka Thendegwa tukaenda Nax.
Mzee, ile wimbo ya Bob Marley, Exodus, Movement of Ja People, ni wewe uliimbiwa nini?
Manze, japipo ni mimi.
Piga movement zingine mingi, sahii uko Sweden.
Kumemove, tumemove. Na wewe uligrow wapi?
Mi nimegrow ya mtaa inaitwa Huruma, Kiamaiko, H-Town.
Hot town.
Mi ni mtu wa H-Town. Hiyo tu ndo mtaa najua mzee.
Manze, tangu uzaliwe mpaka ufike huko.
Ya hizo, yani mimi ni Muistlando damu, yani hizo tu maarea za Eastland ndo huko kila kitu yangu ilikuwa, hustle yangu, everything.
Ni H town yani ndio ilikuwa massive. Big up yourself, eh? Wakudumu ni wakudu.
Hustle yangu na kila kitu ilikuwa tu ni hiyo zone Eastlando.
Manzi. Life ilikuwaje Eastlando?
Kama kawaida life mtaani sio rahisi. Lazima upambane na hali yako vile iko.
Sa ukipambana na hali yako ni kujituma.
Ni kujituma ama tu una deal na situation na vile inakaa.
So mboka yako ilikuwa gani kama kusema kujituma?
Naweza sema before nikuja hapa nilikuwa nikipiga hustle. Nilikuwa nikipiga hustle pale Raunda, watu wanajua Raunda, Kamagera, mi si Kamagera, yani sisi tulikuwa tukijaza ma 17 hapo Manganya hapo, si ndo tulikuwa tukizikula ya kwenda D au tuseme ile raunda ya uta kwenda D Kayole, kwenda Allsopps, kwenda Juja Road hapo, sijui ama bado ina exist juu niliacha Thika Road ikitengenezwa mzee, that is 2014.
Raunda moja ya kwenda D. Bas. Hiyo round ni ya Magwangi.
Ka ukijua ni miaka 14 sijaland hiyo area.
Hiyo raunda unaweza tokwa na madingo, unaweza tokwa na karao.
So
Yani hauko safe either way.
them days round hiyo ilikuwa ni territory yangu. Kitu funny ni eti nikiwa mtaani hizo siku sikuwa na fear ya kutokwa na dingo. Fear yangu ilikuwa tu ni masanse.
Na sanse. So unafia sanse more than unafia dingo.
Yeah. Sanse atakudhulumu vile unajua kitu funny na dingo ni eti kama okay, naweza sema ni kama tulikuwa tukijuana juu sisi ni watu wa mtaa moja, alafu hustle yetu pale raunda tunajua huyu ni highway robber, tunajua huyu ni snatcher, huyu ni pinji.
Aha, yeah. Ule ni
Sasa kazi yetu ilikuwa ni kujaza nini hapo, kujaza madinga hapo. Hiyo hustle sijui bado iko, but I think bado iko.
Of course iko. Haezi isha.
Iko.
Haezi isha. Kwani okay, unajua kitambo walikuwa wanasema wase walikuwa wanajaza hiyo stage hapo walikuwa makiao. Unaweza semaje? Ilikuwa ukweli ama ilikuwa vako?
Yeah, kulikuwa na hiyo nini ya makiawa, lakini sasa makiawa kitu walikuwa wakifanya au walikuwa wakichukua ganji. Kuna shobishi yao walikuwa wakipeagwa, sijui ilikuwa gani doo ngapi kwa kila mati nawapatia.
Ya sako. Okay.
And then sasa sisi tulikuwa tunajaza gari hapo. Sisi jeshi yetu ilikuwa ni ya kila mtu, vijana tujilee, ni vijana tu, ukuwe we ni Mjaka, ikuwe we ni Msapere, ikuwe we ni Mkamba, we ni Ndauo, kila mtu.
Venye inafaa. Youth for youth. Haijalishi unatoka wapi. Kabla yako ni Kenya yani.
Ukali wa makucha ndio ulikuwa ukikula, shamba la mawe.
Shamba la mawe. Manze. Alafu sasa ukamonchoka, ulifikaje huku? Ulijipata wapi? Kwanza unaishi nchi gani? Tuko wapi?
Tuko Sweden.
Ambia tuko Sweden, Stockholm, Sweden.
Tuko Sweden.
Stockholm, Sweden.
Tuko Sweden, hapa ndo tumepatana na wewe, tulipatana some years back.
Back.
Mi nilikuwa nikifikiria wewe ni mode.
Walai, mode wa Igrish ama
Vile nilikuwa na mara ya kwanza ulinipatia vibe za mode kwa sababu uko na macho nne, umechanua nywele alafu ukaipiga piga.
Yeah bro. Yeah bro, kwanza vile nimeipiga piga yani unajua cleanliness is next to godliness.
Uko very neat.
Au.
So mimi nilikuja 2011 mwishoni, ni hizo ma August September ndo nililandigi Sweden. Kuland Sweden, never knew anybody, and the next thing was mimi kujiwasha.
Bas.
Nikapelekwa nikajiwasha, nilipointiwa tu pale nitaenda kujiwasha. It was in Mashta,
Weenda pale. Ni kama kuuliza mtu nasikia kukojoa.
ndo kujue pale nilienda nikapointiwa, nikaingia, nikaenda nikajiwasha. So kujiwasha, the next thing nilijipata tumepelekwa, okay, vile nilijiwasha nilipelekwa kambi, tuko na mavijana wengine.
Kwa wenye hawajui kujiwasha ni nini, unaweza kuwafafanulia.
Kujiwasha ni kujiban, kuseek asylum.
Okay.
After hapo ni nikapelekwa Mbika, tukapatana na vijana wengine. Kulikuwa na vijana, kuna kijana mmoja Msonje, kulikuwa na vijana watatu wa Afghanistan, alafu na Muethiopia mmoja. Ai, sasa huo Muethiopia alikuwa amejipiga kama Mueritrea.
Huyo msonjo alikuwa anasema yeye ni Mueritrea ama?
Unajua hiyo time wa Eritrea walikuwa wakipiga gokaro sana, so form yake yeye, rada yake alikuwa ni safi. Yeye alikuwa na information
Juu kulikuwa na vita hiyo nchi.
So unajua watu hufanana. Ni Makushites. Kushites wengi hufanana.
Hakuna vita, lakini nini, kuna dictator.
Dictatorship.
Eritrea kuna dictator, kuna dictator na wampeo makaro sana, wako all over Europe ama States, wapi wapi. Hiyo time nafikiri hao ndo walikuwa wakipigwa makaratasi sana na Wakongo. So nikapelekwa kambi mahali hapata, siwezi kumbuka ni wapi, lakini nakumbuka mara ya kwanza nilijiwasha Mashta.
Kwa okay. Mashta hapa. Sai tuko Mashta by the way.
Mashta hapa, by the way tuko Mashta hapa hapa Mashta, dunia ndogo.
Dunia ni ndogo mzee.
Nikapelekwa kwa hiyo nini, tukapata nao vijana. Huo msonja akakuwa best yangu, tukawa tunapiga story naye sana. So the following day tulipelekwa nini, place inaitwa Skellefteå.
Kwambiko.
Tulihamishwa tukapelekwa Skellefteå.
Ooh, north. North to the north.
Not
But sa hiyo bado ni September, August.
hiyo ni hiyo hiyo. Unasikia nilijiwasha leo, tukalala leo, the following day sisi hao ndege imebukiwa.
Skellefteå. Ndege. Mnaishi maisha ya kibombe already.
Kulingana, unajua ndege pale mtaani ndio maisha ya kibombe. Hapa ndege ni kitu ya kawaida juu
Ah, ni basic. Taxi ni Tesla, taxi ni Mercedes, Maybach.
mzee, ukiongelelea story ya taxi, unajua sahii ndio mambo ya taxi, unaweza enda na uko kwa taxi, uko kwa kitesla ama kimercedes na pesa ni kidogo.
Manze, ki Mercedes, ki Maybach.
Hiyo time ni taxi ina count na mashini. Wewe umepata hiyo nini ikicount na mita, nitakupigia ka story ka hiyo nini, ka hiyo ka story kalitupata tu kwa hiyo story ya taxi na hesabu na mita, mnaangalia vile hiyo mita inasonga, mnasikia ni kama tuko na wazimu.
Na mita. Iko na mita. Unakaza.
So tukapelekwa base inaitwa Lövånger. Lövånger ni Skellefteå.
Lövånger iko kwa left, okay.
So kwa airport tulikuja kuchukuliwa jamaa mmoja Msom anaitwa Ismail, alafu alikuwa na Mswidi mwingine. Mswidi sikumbuki ni nani, mi si rasi, lakini nakumbuka Ismail alikuwa pale akatuchukua tukapelekwa Mbika. Walikuwa na kavan kutoka Skellefteå mpaka hiyo palio Mbika ilikuwa karibu 1 hour.
Wana wengine sasa ni ndani ndani huko. Sasa kwa left ndio ushago ya huko.
Alafu huko sasa baridi. Skellefteå hata kidogo iko ni tao yenyewe sasa ni Skellefteå, alafu Lövånger 45, karibu 1 hour.
Ngendakas.
Hii tunaenda tukiangalia tuna tu mamiti.
Watu wanatupeleka.
Unajua Sweden na miti mingi, tuko zile za hatuoni hao.
Ni ya huko ni 70%.
Tukaanza kusema wameenda kututupa sijui wapi, lakini
Wameenda kwa sacrifice. Ni kama design ya mtaani, madiseo wakikuchukua na wanakupeleka hapa. Ukianza kuona Karura unajua walai mama yangu.
kitu funny ni eti akili yangu hata ikuwa kwa anything negative. Mi nilikuwa nikijua, oh, ukifika tu Mayolo hawa watu ni watu hawatatudhulumu.
Yeah, okay. Uko safe. Huyu mtu mwenye anaweza kubukia hadi ndege. Alafu.
Tukaenda tukafika Mbika. Kufika Mbika tukapata tumekaribishwa, tukaonyeshwa kila mtu na room yake pale atadoze, of which kila mtu akajibuka kwa room yake. Kulingana na safari yangu vile nilipitia sijui wapi mpaka namba 3 nikishuka, hizo safari ilikuwa refu sana. So the first 2 weeks nilispend tu na kulala. Most of the time mi nilikuwa tu nikikuja kuitwa, ni aje kuja ukule, ni aje.
Kudoze, yani juu venye ume safarisha.
Tulikuwa tunakula 6.
Sapa sasa. Breko.
6, alafu ikifika saa 3 tena nasikia nakuja kubishiwa mlango, kong kong kong, rada ni gani?
Melon Mall.
Si Mellan Mat fika kong. We Ismail ndo akaniambia, "Come, we gonna have something, we gonna eat something that is called fika."
Coffee.
Ninaona huku nime
Fika inamaanisha sasa ni kama snacks, chai na biscuits, chai na kakeki. Sasa hiyo ndo fika inakuanga saa 5, saa 8 na after or before ulale.
Ukiingia hapa Sweden hizo mafika utazigonga sana.
Utazikula kaa zote.
And kulingana na vile mtu amekula mapema 6 enyewe, by saa 3 nasikia ubao utahitaji kukula, juu sisi mtaani unapata saa 6 ndo unaenda kutafuta kiroma.
Njaa saa 3 nasikianga ubao. Manze, hebu pause hapo, acha nikupigie story nikiwa venye nilikam huku nikaingia chuo. Kuingia chuo saa 4.
Before tupigie story vile ulikuja ukaingia chuo, hebu tuambie ulikaa mwaka gani na ilikuwaje?
Nilikam 2015. Mzae alikuwa ameishi huko for a while. So ikakuwa nikam nimjoin, so nikakuja nikamjoin.
Kwa hivyo tofauti yako wewe ulikuja straight na karatasi zako.
Sasa bas. So by the way ni Hii ni contrast poa, hii ni yin or yang. Mi nilikam straight, mapepa ziko ready, kila kitu iko ready, sihitaji kujichoma mahali, sihitaji ku
Nikikukata kidogo, ndio maana manze inafaa watu wasikize. Journey yetu ni tofauti, tumepatana hapa lakini journey yetu ni tofauti.
Yani ni tofauti by the way. Ndio nasema yin or yang. Wewe umepitia separation na mali umefika manze, ndo maana mi husema watu kama nyinyi wenye wamepitia hiyo journey yenye umepitia, mi huwapatia respect, mi huwapatia yani
Wewe mzae wako ndo alipiga hiyo separation, wewe uli nini?
mzee wangu ndo alipiga hiyo separation on my behalf. Big up yourself, na kushukuru sana.
Okay, so mwaka ilikuwa ni gani?
So 2015 March tarehe 5
2015. 4 years apart, eh?
hapo ndo kuingilia kimoda, ndio nikaingia Stockholm sasa.
March. March hiyo ni winter, kameshika serious.
March kulikuwa na njeve, hiyo ni winter sasa ndio, okay, ndio inaenda kuisha, lakini bado kuna kanjeve ile ya 9, 10, 5 degrees.
Ndio inaenda kuisha. Lakini March saa hiyo ndio tuko na light imeanza kuingia mapema.
Sasa hiyo ndio sasa tumeanza kuwa na more daylight.
Ili
Ama na more day, alafu nights, short nights.
short nights. Ilikustua?
Hiyo haikunishtua mpaka June, July. June hapo ndo nilianza kushangaa, saa 4 jua unatoka inakuchoma.
Juu mimi kitu ilinistuaga ni hiyo mambo ya umeingia, nimeingia hizo maseptemba kule huko juu ujue winter inaanzaga mapema. Kidogo giza inaingia 5. Kidogo giza inaingia 5, alafu kuna time ilishuka inaingia mpaka saa 8. Alafu light inaingia saa 2 ya asubuhi.
Uko north.
Huko north Skellefteå.
Inaingia saa, okay, hii ni summertime.
Hiyo ni winter. Juu mimi niliingia idhaa ya host.
Winter inaingia inaingia saa ngapi?
Giza, unajua kitu iko kama sahi tuko summer tunaenda kuingia host, ndio?
Tunaenda kuingia hostel.
So kama umenotice giza inaenda ikishuka, mbeleni ilikuwa ikiingia saa 5 hapa Stockholm.
Iko
So saa hii ikifika saa 3 kuna giza.
saa iko saa 3 bas.
Kuna time ikifika, by the time ifike September saa 2 ama hata 6 giza inaingia.
Itakuwa gigi zinaingia.
Unapata inaenda ikishuka hivyo. So pale unapata giza inaingia saa 9. Kwanza winter kama imeshika vizuri saa 8 giza.
Ba saa 8:30 giza. So alafu jua ina rise saa ngapi?
Jua inatokea saa 2.
Saa 2 asubuhi ndio inakaa 6 asubuhi.
Saa 2 ndio sasa kuna kaa kama 6.
Kale kajua kanatokea pale. So hiyo inamaanisha kutoka saa 2 to saa 8, hiyo ni almost 6 hours of sunlight.
Yeah, of which ukioversleep sio sunlight, ni kamwangaza tu.
Alafu si sunlight, ni ka torch, yani tu ndio muweze kuona mahali mna.
So ukafika. So
So nikafika
base ya kwanza kuishi ilikuwa ni wapi juu sasa uko kupitia process ya nini?
Tensta. Tensta, nilikuwa naishi Tensta, mzee alikuwa anaishi Tensta, ama anaishi bado Tensta.
Ulikuwa ukijua Tensta, mzae wako alikuambia Tensta, ukiingia alikuwa amekuguzia akakwambia Tensta ni ghetto ya majuu.
Ati ni ghetto? Wapi? Wapi? Sasa si ndo nilifika, sasa si ndo nilifika nikaanza nikaingia kwa Centrum.
Wewe kufeel your vibe.
Centrum ni kama center, lakini si center kama ya mtaani. Unajua mtaani ukiweza sema center, ameenda pale kwa center. Center ni kale kabase, kuna ka shop, kuna ka wines and spirit nini nini. Hapa center ni kama mall.
Ni same.
So kila bas shopping center, kila place iko na shopping center, na ni shopping center genje.
Shopping center sema. Kila.
Si ati ni tudogo, unaweza pata ma supermarket as big as Nakumatt iko hapo.
Mzee like okay.
So either way, si naenda shop. Kwenda shop hiyo mall kuna mlango ya kwanza inajifunga, alafu kuna mlango ya pili.
Tensta.
Tensta. So kufunga hiyo mlango ya kwanza, kuna mavijana walikuwa wamesimama hapo. Mimi naona tu moshi. Kuingia mavijana wana set. Majamaa wana legalize.
Mavijana uli okay, but unajua
Wa vijana tu wa hiyo area, wa hiyo yard. So nikasema
hiyo area unajua kuna ma mixed, kuna foreigners wengi sana.
ni mix, okay. Sasa hiyo ndio hizo ma area Tensta, places zinaitwa Tensta, Rinkeby, Hjulsta, Märsta, ni place yani immigrants wengi wameamua kuishi hizo area kwa sababu maybe kuna kazini yako anakuambia, hey, kuja tuishi hapa nini nini. At the end of the day unapata hata hizo area makeja ni cheap, so watu wengi wana opt kuishi hizo base. Ndo unapata wengi ni Wasomali, Somali, wa Eritrea, Waarabu ndio wako huko wengi.
Wa Eritrea. Ndio wako huko wengi sana.
So hao vijana walikuwa wanatoka Som, so wamesimama hapo wana set, yani ukifunga tu hiyo mlango, by the time umetoka kwa hiyo nini, wameku hotbox.
Ngoja nikuulize juu hata mi nimeishi hizo zone, eh?
Unaweza kusikia.
Sasa mi nimeishi hizo zone nikiwa na nati. Ilibidi nifuge nati ndo nitafute mlami. So ilikuwa ni weird sana kwa sababu
So unamaanisha Walami wanapenda marastaman?
yeah. So Walamu wanapenda nati. So nimefika, wewe umefika hapo, wewe ni mtu mweusi. Hawakujui, unajua wanajuana.
Of course.
Walikuuliza kama wakukindie ama ilikuwaje?
Azi ya kuuliza. Alafu unajua ukiingia place, mimi niliwagotea.
Walikugotea na Kilami?
Anaambia yeye.
Aha.
Yani unajua tu ile design, unajua tu ile design ya yeye, oh, alikuwa friendly.
Walikuwa friendly?
Walikuwa friendly sana.
Okay.
Hawakuwa na noma, si ati wako na ile nooks. Hiyo time nikiingia hawako wameanza story za madushnyao, dushnyao, dushnyao ni kushutiana. Hiyo story tutapiga baadaye.
Okay.
So nikaingia Tensta. So ndo nikaanza sasa ndo wakaanza hizo story za kushutiana. Sasa naanza magari. Hiyo time story ya kuchoma magari, story za kuchoma magari zimeshika huku sana.
So wewe bado tuko kwako, tutafika tu kwa hizo stories za madinga.
So sikia, za magari. So si ndo ninakwambia venye nikajua Tensta ni ghetto. So nimeamshwa na mzae akaniambia come wanachoma.
Ulijua, ngoja, ulijua ni ghetto vile umeingia ama ilikuchukua time before ujue ni ghetto?
Ilinichukua time venye before nijue ni ghetto. Kuna venye utaona tu makeja ziko kibao refu refu.
Okay, ukitembea tembea area zingine utajua, utatofautisha.
Exactly, makeja utajua difference.
Hata kuna hiyo tu feeling ya environment.
Alafu hizo makeja by the way unajua zilikuwa zimejengwa ni mingi, design ya zimejengwa kuweza kusolve hizi stories za immigration. Zo zilikuwa zimejengewa watu either way, so ziko kibao. So unapata wase wengi wakiishi hivyo kibao, wase wenye wanatoka nchi za nje. Unapata msee ametoka Huruma, wewe umezoea kutupa takataka pale chini. Ebu acha hata nisidigress hiyo story ya Mosiria. Pipeline, watu mlikuwa umecheki venye takataka imejaa kwa barabara. Ulicheki hiyo video?
Yeah.
Okay, either way. So mimi nimefika ghetto ni safi. Yani vitu ni safi, magoro ni safi, ziko na malift. Yani nikakaa nikajiuliza kwani hii ndio ghetto? So ghetto ya huku iko defined by crime na ile class zenye inaishi.
Majority ni foreigners.
Na majority ni foreigners of course, kwa sababu wengi wakifika lugha inakuwa shida, kutafuta kazi inakuwa shida, ama kazi watu wengi wanafanya ni makazi za low income. Juu mtu anafika ako na familia, unaanza kupiga hesabu.
Zi mzee, zi hapo nimekataa.
Nakwambia wewe umekaa uko na watu wawili mtaani, si ndio? Utaanza kupiga hesabu ya nataka kusoma nikuwe daktari, ama upate kazi McDonald's, ama upate kazi place ingine.
Kulingana, wacha nikupatie historia, nikupe historia yangu, nikupatie historia yangu ya kulingana vile najua Tensta Rinkeby. Hizo ni mitaa zikijengwa,
Waswidi walikuwa wanaishi hapa.
zilijengwa na unajua kutoka pale Tensta mpaka tao ni around 15 minutes umefika tao. Sawa.
Chap chap.
Mimi pale naishi mpaka tao na train ni 30, ni 40 minutes tuseme. And then pale transport ya pale ni efficient. Unaingia unachukua tunnel bana.
Yeah.
Tunnel bana iko siku zote tu, inakuja after 10 minutes.
Hakuna story ati sijui imejam ama nini. 10 minutes.
Unasikia? So kitu ilifanyika vile Waswidi walianza kunotice hiyo time population ilikuwa chini. Hii unajua tunaongelea nini, unaona kama history za hizo mitaa ni kitambo sana. Tunaongelea ma 70s. Ukiangalia hizo mitaa zilitengenezwa ma 70.
Na kitambo kama hii keja tunaishi 1967.
Unasikia? So vile kitu ilifanyika, population ilikuwa chini na foreigners wengi walikuwa wakidungwa makeja huko.
Okay.
So kitu Waswidi walifanya, wakinotice ma foreigners wamekuja, alafu tabia zetu na zao ziko tofauti. Unajua kama mashouting, kelele nini, sisi kuna hiyo tu katabia tuko nako ka kiforeigner.
Kana maneba wetu nataka kumada.
Mtu wowote ametoka third world country nakwambia tabia zetu zinakuwaga the same.
Of course.
So hivyo ndio Waswidi wakaanza kuhepa mmoja mmoja, na even though bado kuna Waswidi wanaishi huko, lakini ni wachache sana.
Ni wachache sana. Ni wachache sana. Na ni Waswidi wenye unaweza pata ukicheki profile yao wako na kanuks mahali.
So
Wanaona wakitoka hii place kupata place next inaweza kuwa ni story na credit.
ama unapata ni Mswidi juu kule hao ni cheap.
Na hao ni cheap, anaona haja gani niende niishi huko keja iko double.
Mswidi kupiga mahesabu, anafanya job moja, akipiga hesabu nikihama hapa ninaenda kulipa sijui pesa ngapi ngapi, hiyo biashara sifanyi.
Bas. Yeah, ana opt tu kubaki.
So after hapo umeingia Tensta huyo wewe.
Apambane na sisi. Kutoka hapo nimeingia Tensta.
System ulianzaje sasa?
Tensta, so Unajua tu ma registration upelekwe kwa KRA ya huku wakupatie namba. Kutoka hapo sasa uende tena ujiregister kwa chuo. Okay.
Wewe
Ukipata KRA pin, ukipata hiyo namba, system ya huku inafanya kila kitu automatic. So nikaanza kupata barua kutoka machuo.
Lakini wewe kuna mtu anakudirect, mzae wako
Lakini iko ya mzae sasa alikuwa
anakuambia hivi na hivi na hivi na hivi. Aha.
anajua process venye inaenda, venye mtu anafaa kuenda, tukifika vitu kama hizo. So tukaanza na KRA, nikapata hiyo pin.
Okay.
Kufika tu home naanza kutumiwa mabarua. Je, chuo unafaa kujiregister hii chuo, unafaa kujiregister hii hosi, unafaa kujiregister nini. Si mimi nimetafuta, ni mabarua zimekuja.
Okay, so shule ulianzia wapi?
So shule nikaanzia place inaitwa Vällingby.
SFI ama ulianzia language?
Na hapana, Språk. Språk Introduktion.
Ndio hiyo SFI.
Språk hapana, lakini saa yangu si SFI. SFI ni different. SFI ni ya watu wa big. Watu wenye wako over 18. Mi nilifika ikabidi nimerewind, nikaanza ni kama nikarudi form 1.
Ulikuwa kijana mdogo huko umemaliza system mtaani.
So ni kama nimerudi form 1. So
Okay.
unasikia juu nilipata na madha fulani akaniambia itabidi ni better tu uanze from ground. Ukienda hii njia ya SFI utaingia job na utakwama kwa system ya job. Na ile job utapata saa hii
Na ya blood fucking.
ni ya blood fucking.
And hiyo ndio kitu ilinifanyikia, lakini sisemi job yangu ni blood fucking.
But ukianza
Kitu huo mother alikuchanua sana kwa sababu mimi nina feeling niko stuck kwa job yangu.
manze sasa hiyo ndo the exact thing ali nishow utakuwa stuck kwa hii system.
Siwezi rudi system kwa sababu ya situation.
So the best thing ni tu kusacrifice hizo miaka 3 uingie kwa system vizuri. So nika opt, nika sacrifice na nikaingia chuo fiti.
Kaingia gymnasium.
Nikaanza Språk kwanza. Språk inakuanga wanaeka between 2 to 3 years. Manze mi nimeingia hiyo daro napatana na madwanzi. Yani msee unaambiwa usome na hey, sitaki kusoma. Anauliza okay, mbona hutaki kusoma? Sitaki kusoma. Hey, mi nikakaa hapa nikajiuliza manze nitaka miaka 2 na hawa wasee kwa hii daro. Nikaenda nikaambia mode ni aje? Mi nataka nitoke hapa in 1 year. Inawezekana? Akaniambia hey, inawezekana, wengi wamefanya hivyo. Okay, ni nini ninahitaji kudu ndio nitoke hapa?
Ni nini ilikumotivate kutaka kusoma language haraka hivyo na ulikuwa kijana mdogo?
Nilikuwa nataka kuingia kwa system. Nataka kuingia, nimetoka mtaani, nimekuwa idle mtaani hizo masiku zote.
Okay. Uliona hii ni opportunity.
Niko na hii ni opportunity sasa ya kujituma sasa. Nimekaa mtaani, nimejibamba ya kutosha. Sasa hii ni masaa yani sasa ya kuchange.
Okay.
Unanipata? So mode akaniambia, ni hivyo bas, chukua hizi vitabu 2 ndio hizi maswali. Kila wiki unaniletea kama nini ngapi, kama chapter 3 hivi. So si ikakuwa hivyo. Siku ya mwisho wakaniambia unataka kufanya national exams. Nikamwambia of course. National exams ikakuja nikaichapa. Sikupita, nilipata D.
D umepita hapa juu ni nini mpaka E?
D E umepita. D umepita ahead. Akaniambia umepata D we.
Kulingana kama ulipiga hiyo kitu na mwaka moja na ukapata D, uko sawa tena sana.
Au mafala, huyu jamaa anajipendekeza, atuone kama atapata in 1 year. Nikamwambia ngojeni muone. In 1 year mi nilitoka wasee wakipewa betigi, mi nimepewa betigi yangu. VCS, tupatane next year. Ambie buda, mi next year sitakuwa.
Okay, swali yangu ni ulipita exam.
Nikapita exam, nikasonga.
Okay, ni sawa. But could you speak Swedish? Unajua kuna tofauti ya kupita mtihani na kuongea na kuelewa.
Of course. Of course. Of course, nilikuwa naongea na nilikuwa naelewa kwa sababu kwa hiyo mtihani kuna reading, alafu kuna pia inaitwa språk. Språk inaitwa yani, ni sijui naweza isemaje. Ni speaking test. Speaking test mnakuja watu wawili, mnapatiwa kitu msome, ni kitu ya kuargue. So inakuwa ni kama debate. Mnapatiwa case, mnaambiwa okay, what do you think about the health system tuseme in Kenya. Alafu sasa wewe mtu mmoja choose the opposing side, mwingine choose the proposing side. Alafu so inafika mna argue na Kiswidi.
Mnajiona Kiswidi?
Kutoka hapo ndo mwalimu ana base. Na kupita hiyo exam yote lazima upite hizo tatu. Kuna grammar, kuna read, understanding and essays, unasoma hiyo essay alafu unajibu maswali, alafu kuna sasa hiyo ya speaking.
Okay, juu mi nakumbuka vile nilipelekwa hiyo Mbika ikakuwa ni Ni shule
SFI. SFI inamaanisha Swedish for Invandrare ama Swedish for Immigrants.
immigrants. So nimeingia hiyo shule ilikuwa ni SFI, lakini yetu ilikuwa ni vijana wakubwa, lakini wanapelekwa shule pale ni kama
Ati mkapelekwa ABCD.
Ya Kiswidi. Sasa tulianzia huko chini from the bottom.
Nursery. Inabidi mzee juu hujui lugha. Lazima uanzishwe kama mtoi wa naso.
Ilikuwa ni fun kwa sababu tulikuwa vijana tupu. Alafu na dem moja Muethiopia ambaye alikuja akakuja baadaye, Muethiopia na Musom na Muafghanistan. So hiyo place tukakuja tukakaa watu wanane.
Yani mko Mkenya, Msomali, Mwafghanistan, Muethiopia.
Afghanistan walikuwa, ngoja, wale watu tulikuja nao kwa ndege wa Afghanistan walikuwa watatu.
Okay. Okay.
Mimi, Msom na Ethiopia.
Sema,
So tulikuwa wasita, alafu tukaongezewa watu wengine watatu.
Ethiopia. Kutoka wapi?
Hiyo area si tulikuwa tunaishi Skellefteå, Lövånger. Walikuja after some like kama mwezi moja walikuja
Wanatoka nchi gani?
Msomali, Muethiopia na Muafghanistan.
Okay.
So huo dem alikuwa ni Muethiopia lakini alikuwa amejipiga kama Mueritrea.
Aha, juu Ethiopia kuko kumechachisha hivyo vile.
Sasa unajua ni kujipanga, wanajua pale karatasi inatoka.
Of course. Hata kuna wasomi wengi wanatoka Kenya wanapiga design ya mi natoka Somali buda.
Yeah. Ikakuwa tumepiga system, ikakuwa sasa tumepangwa vile tunaenda interview, na mimi ndo nikienda interview wa kwanza.
Numero uno.
Numero uno. I think nilienda interview ya kwanza Oktoba hivi, ni kama nilikaa mwezi moja ndo nikapelekwa interview. Kupelekwa interview vile kulienda kulienda, nikachapwa na nei yangu.
Kaambiwa zi buda.
Nei iko na capital letter. No, na capital letter.
No.
Reasons ni eti story yangu ilikuwa i make sense, alafu mi ni Mkenya, kule hakuna ngori, unajua
It makes sense. Haingiani. Yani 1 plus 1, 1, yani 1 plus 1 iko ina add.
kule hakuna ngori na story yenye nawapigia si ati Kenya huwezi patiwa karo, but
Inabidi story yako venye iko.
lazima ukuwe umejipanga. So nikapewa nei yangu ya kwanza, nikapewa negative ya kwanza, nika appeal. Kuappeal nikaenda in January,
So hiyo ni 2012 January.
nikakuja 2012 January nikakuja Stockholm, nikafanya appeal yangu, na after appeal 2 weeks nikachapwa na negative tena.
Ukakuja Stockholm. Ingine. Unajua bado, unajua pole tupoza hapo ukapigwa negative ya pili. Sasa hiyo ni Jan bado ama?
Yeah.
Tupige rewind, tupige rewind. Ulipataje visa kwanza? Unajua wase wanadhani tu ulijicopy paste ukafika huko.
Aha, hiyo ni swali fiti sana. Mimi nilipigwa connection tu na jamaa.
Ni zile madesign jaribu huyu jamaa. Ukaingia ukajaribu ukapigwa visa yako safi.
Yeah.
Ulikanja?
Of course lazima ganji itumike.
Maganji lazima itembee.
Lazima ganji itembee.
Alafu ilikuwa aje venye ulipata hiyo visa? Ulisikia wanasema gethe nyakua, wanasema ulisikia dhidhi.
Mimi kitu nilikuwa nikijua once umefika majuu umetoboa, you've made it in life. Sikuwa nikijua, mi nilikuwa nikijua tu nitatoboa. Yani nikifika tu majuu, that's it.
Ukishafika ni hivyo, shida zako zimedai.
I've made it. Sikuwa nikijua kuna ka process, lazima ukuwe sijui na passion number, lazima upate karatasi.
Ukadhani ukifika tu ni yani nipatie wera, nimeingia wera.
Sasa hizo ukifika majuu that's it. Ukienda mimi hata nikienda kujiwasha kulingana na vile niliambiwa, wewe ukienda useme vile nini nikienda niseme tu hivi, karatasi ndio hiyo.
No one time.
Hey. Kitu ya kwanza hiyo interview ya kwanza nilienda interview, kuna interview inaitwa introduction. Vile saa nilipelekwa kujiwasha hapa master. Introduction inachukua 45 minutes.
Okay.
Na hii introduction wanataka kuona kama uko, nitumie word eligible kupata kupewa asylum.
Okay.
Okay?
Aha. So kutoka hapo ndo hawa waste time kwa sababu Märsta iko strategically karibu na airport.
Is
So wakiona story yako I make sense, wanaku direct kwa airport.
lakini sasa kutoka hapo si unaona walituhamisha. Hiyo times unajua mimi sina documents zozote, nimeekelea vidole.
Yeah.
Okay, hiyo time si kama sai.
Sisi after hiyo nini tulichukuliwa tukapelekwa huko Northern Sweden, ndio nikiwa system, ndio sasa ndo nikaenda interview. Sasa the main interview, of which inachukua 3 hours.
Okay. Hiyo ni interview ya kwanza sasa yenye ulikuwa umefika Skellefteå.
Main interview.
Okay.
Main interview.
Inachukua 3 hours. Ngoja kwanza tu, bado tuko rewind, tuko pull up.
Main interview.
Pull up selector, unapupa.
Sawa.
Umepata visa, si ndio?
Yeah.
Umepanga tiko nini nini. Story ya kuambiana bye. Si unajua mtaani uko na keje, uko na kitanda, uko na kisabufa, niko sure ulikuwa umeweka kwa ile kindoo. Yani unasikiza MC Full Stop pale, yani na kuna Yesu ukiwa gwethe.
Mimi niliondokea vile nilikuwa.
Hivyo hivyo. Mamali uliambia we Emorio.
Mimi niliondokea, hata sitaki kujua kule zilienda, mimi niliondokea vile nilikuwa.
Ulitinga tu keja ukapes.
Niliondokea vile nilikuwa.
So sasa hujui hata okay ala.
Hivyo ndo niliondoka juu nilikuwa nikijua hakuna kitu,
Yani Kenya ilikuwa imekufika. Kenya ilikuwa imekufika hapo.
hakuna kitu. Okay, mimi sikuwagi mtu nimevalue material things kwa sababu kwa keja yangu nakumbukaga nilikuwaga na mtu wangu hiyo dem days nilikuwa na ki 3 changer Sony.
Mzee, Kisoni 3 change unapigia.
Mi nakwambia tukipiga mimi na jeshi yangu, tukipiga jaba, tukipiga veve yetu pale, alafu nilikuwa nikiishi mahali huko juu kabisa.
Bas. Ilikuwa zabe sasa.
Nilikuwa nikiguza tu hiyo sound, nilikuwa nikiifikisha tu mpaka 15
Hata sahii kwa sound nimekutambua.
kwa sound hapo.
Nakuanga nimekutambua.
Oh, unajua sound nimeifikisha hapo 15 na Sony iko na madouble speaker hatari, na niko veve yangu wewe kupiga zilikuwa zikipiga, wachana nayo.
Na ufa. Bas. Saluta bila pressure msee. So yani ukaiondokea hata ukupe msee ama nini ukachomoka tu.
But si unajua nilikuwa na mtoi, so madhe ya mtoi wa mine ndo alibaki na hizo vitu eh.
Alichukua mavitu. Yeah, ni kweli. Ni kweli. Alafu goodbye ilikuwaje? Kutoka kuacha mtoi mama.
Mimi hakuna mtu niliambia goodbye juu nakumbuka, yeah, mi nilienda tu, nimeenda kwa sababu kitu ingine ni eti rada yako imefunguka ndio mpata visa na kila kitu, lakini hauko sure.
Yani ulitoka kimangoto, ulitoka hutaki mtu akuibie nyota yako.
Si hata kukuibia, yani ni kitu ingine ikai real.
Umecheki ile ya DJ Shiti ati amelala na jamaa fulani kwa bed, alafu msee anagonga ghetto, alafu anambia enda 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 ufungue uone ni nani, na usimsalimie kwa mkono, ataiba nyota yako. Ataiba nyota. Ati mimi ni msanii, ataiba nyota yangu. Alafu huko nataka nooks maswara.
Yani si, wacha hata nooks, like ilikuwaga inakaa ni kitu ni kama uko kwa ndoto, unajua uko tu kwa ndoto. So ilikuja kunipiga sasa, nilikuja kujijua niko majuu after baadaye shalani shaenda hizo ma interview nini, ndo nikaanza kujua la sahii yenyewe ni ukweli, reality hapo ndo ilianza kunigonga niko majuu.
After sasa ushaland, yani reality. Okay. Okay, ukafanya interview ya pili,
Ya kwanza ilikuwa ni 3 hours na ilikuwa
ukaambiwa kajitombe tena venye mwafu husema.
nikaambiwa nikajidinye tena
Toa ujinga hapa.
nitoe ujinga hapa za Kenya na upewi karatasi. Mi lawyer aliniambia after hiyo interview ya kwanza, interview ya kwanza ni 3 hours.
Hauna noma. Na ilichukua dakika ngapi?
Nakwambia interview ya kwanza ni 3 hours, umekaa hapa.
Ni standard 3 hours ama mmekaa the whole 3 hours?
Okay, kuna 15 minutes break.
But standard inafaa kuwa 3 hours. So mkibonga malize mapema mnaweza enda.
Yeah. Yeah.
Okay. Ni bas.
Wakitosheka sasa yeah.
But at least yani wanaku show weka ukijua hapo utakaa at least 3 hours.
Yeah.
Okay.
Ninafikiri is all about na vile umejipanga. Unajua ile interview, hiyo kiti inakuwa, nakumbuka nilikunywa jug mzima ya maji.
Ya waba. Kwa hiyo meeting ama?
Jug mzima ya maji kwa sababu maswali zinakuja moto moto. Nilikuwa nimeprepare. Mi nilikuwa nikijua nikienda tu niseme hivi na hivi, ninaambia okay, welcome to Sweden.
Bas. Oh, welcome.
Peng, nimepewa karatasi.
Ulipikwa na kuputwa.
Nilipigwa na butwaa, my friend. Nilikaa hapo hiyo kiti ninajipindua najipindua mpaka nawaambia niaje, nataka break. Wanaambia okay sawa, 15 minutes. After 15 minutes tena unarudia hapo.
Interrogation, maswali.
So after ya kwanza lawyer aliniambia tu live,
Ni hiyo huwezi kanjwa.
hakuna karatasi, wewe unadungwa, hakuna haja tukudanganye,
Haina haja waste time na sisi.
haina haja ushinde hakuna karatasi tunakudunga. Kitu ya kwanza Mimi sina documents zozote nimewadunga, sina anything, unajua. Mimi niliondokea vile tu nilikuwa. Kitu ya kwanza ni muhimu sana mpaka saa hii mimi naweza encourage mtu wowote atakuja kujiwasha. Ni mzuri watu wote hiyo time watu walikujaga wakapatianaga documents zao, walipeagwa karatasi kwa sababu
Very fast waliona this is an honest man.
this is an honest person. And kulikuwa na njia ingine ukijipatiana alafu upatiane documents, ukinyimwa karatasi na mambo ya migration unaweza tafuta job. Alafu hiyo time kulikuwa na at least kukuwa na foreigners wengi vile sai. Ma foreigners walikujaga 2015.
Sika sahii ni wengi, ilikuwa 2015. Venye hiyo crisis ya Syria ilianza.
Hapo ndo foreigners walianzaga kukuja.
Waliingia. Na mi nilikuja na hiyo rende.
Ulikujaga na hiyo rende. Aina sasa wewe tofauti yako ni eti.
Nilikuja na hiyo rende. Lakini saa mi tofauti yangu ni hao, unajua walikuwa wanakuja wakijuu ya humanitarian
Alafu sasa hao walikujaga.
help.
Mimi nakumbuka hao mafala wakiingia nilikuwa nimekatsika, nilikaa miaka 4, nilikatsika style.
Sikia.
Hakuna haja nikukatie.
Sikia.
Nilikuwa nimekatika zile za simi peke yangu, naona da hao wamekuja sasa kuharibu huku.
Inakuanga hivyo. Wakuja sasa watakukazia, sasa watakupatia reason.
Kutukatia bala mimi niko zile za bala wa focus na sisi wanaenda kufocus na watu sijui nini.
Yaani mtu huyo ushaji establish. So hiyo ni after 4 years bado okay, umepigwa no ya tatu, si ndio?
Ngoja bado tuko kwa no ya kwanza.
Ya pili.
Ya kwanza nikaambiwa napigwa, nikaambiwa Z.
Ya kwanza ulipigwa Jan.
Sasa ya Februari nafikiria nika appeal.
Uka appeal.
Nafikiria inafaa itabidi tufikie hapo juu tutamaliza, lazima niende nicheki hiyo nini parking.
Ya lazima uchange gari.
So jamaa, tutaendelea kupiga hizi riba and we will share information in order for you to understand vile vitu ziko kwa ground kwa hii.
Yeah. Vile vitu ziko, venye vitu zinaendelea, yani venye vitu zinakuwa. Na hii ndio story tutakuwa tukiwapigia, tukiwachanua venye life iko huku, venye yani comparison ndo muelewe huyu jamaa venye mkimuona kwa picha amefikaje mali yako.
Yeah.
Amefikaje hapo. So you guys should like, subscribe manzi. Our day ones, tufuate kwa hii journey, to grow pamoja, tuchanuane pamoja. You never know, dunia ni ndogo. Tupate options, tujue venye itakuwa.
Tunaendelea na part 2. Ambia best yako, ambie best yake. Kuna mafala hapo wanapiga riba tamu, ni mafala wa mtaa.
Manzi. Mafala wa mtaa wako Mayolo, wako Sweden. Ndio maana waambie waingie hapo 254 in Europe, pole.
Mimi ni Muistlando. So I think it's better
Waingie hapo.
ni tuendelee na hiyo part tu juu ya gidhaa, unajua gidhaa hapa sijui nini nini, nisipate mpigwa tikiti ya thao so tano.
Kweli. Mpigwa fine manzi. Inaweza uma.
So
So like, subscribe. Venye Maifu husema, tell a friend to tell a friend to tell a friend of a friend of the other friend.
comment anything hapo kwa comment section.
Comment, like, subscribe. Yeah, kila kitu yenye wasee hudu. Ndio.
Okay.
Big up.